Mnaniangalia, hao watu mnaona hapa mbele wamekuja kuokoka, na tunamshukuru Mungu, maana it is only today tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunasema kwa tuna launch kwamba tunaenda Samaria ama the Great Commission, na huo ujumbe umedhihirika. Wapendwa, tunapohubiri Yesu, tunapotoka nje na kuleta mioyo kwa Yesu, ukiongea kuhusu nguvu ya msalaba, power lazima ifanye kazi yake. Na hapa ni Roho amefanya, Roho Mtakatifu amefanya kazi, maana Biblia inasema Roho Mtakatifu kazi yake ni kushawishi watu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Labda pia umebaki pale, ama wale ambao mnaniangalia na unataka pia kuomba hii maombi, nataka uombe nyuma yangu pamoja na hawa, hata kama uko mbali, na hii maombi ikakufaidi. Muujiza mkubwa ni mtu kuokoka, kumpokea Yesu. Hiyo power unaipata Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa nguvu, uwezo wa kufanyika. Hawa sasa watafanyika. They will walk under the power. They will be unstoppable. And all other powers will be broken in Jesus' name. Nyinyi ambao mmekuja hapa, inueni tu mikono yenu, nitawaombea. Inueni tu mikono yenu. Semeni, Bwana Yesu Kristo, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako na nimekubali Yesu Kristo unioshe na damu yako. Nimekubali Yesu uwe Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali kuongozwa na wewe. Kuanzia leo ninaingia kwa agano ya damu yako Yesu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Jina langu iandikwe kwa kitabu cha uzima. Kuanzia saa hii nifanye kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Wacheni niwaombee. Baba, kwa jina la Yesu, hawa ambao wameokoka na wale wengine wanaotazama katika runinga zao ambao wameokoka na wameomba hiyo maombi, naomba nguvu ya msalaba, naomba neema kuu ikawe juu ya maisha yao. Mtu akale akaishe akayeyuke akapotee, na mtu mpya akachipuke ndani yao. Yesu, waoshe na damu yako, wahifadhi mpaka siku ya hukumu, ili wakisimama mbele yako wapate nafasi ya kuingia katika paradiso yako. Ni asante kwa jamii zao, kwa watoto wao. Kila laana ilikuwa inawafuata ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambao Bwana huenda walitolewa kafara, ukatolewa sadaka kinyume na wao, kwa damu yako Yesu, hizo laana, hizo kafara, hizo dhabihu za kimapepo zikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Kaini ya kuhangaika hapa na pale ikavunjike, ikaondoke. Kila pando alikupandwa na wewe na ing'oa na mizizi yake. Kila ukuta wa kishetani, kiuchawi, kiushirikina, Bwana wa kidunia uliokuwa unazingira maisha yao na ubomoa kulingana na Yeremia 1:10, ninaulete chini na uharibu, na ninainua ukuta wa Mungu, ukuta wa moto, wakazingirwa magari ya moto, farasi wa moto, malaika wale mnalinda watu wakiokoka, guardian angels, angel of goodness and mercy, follow this new convert, follow these new believers and more. Holy Spirit, the promise of the Father, wajaze ili wapate the infilling, the new power in salvation. Wawezeshe Bwana, wahifadhi Bwana, watetee, wapiganie. Naombea kesho yao na wakatanisha na kila umbilical connection, every soul tie kwa maisha yao, kutokana na bad bloodline ya mboma zao, ya watu wao, ninawakatanisha nazo na ninawaweka kwa DNA ya damu ya Yesu. Na ni asante kwa wale ambao wameomba wakiwa nchi za nje, pia wabariki, wainue, wahifadhi, watetee. Wacha waka experience the newness of salvation, of godliness, of joy, the joy that comes in receiving Jesus. Let it be their part. Bwana, hao watoto wamekuja mbele zako na wainua mbele zako na wafunika na damu ya Yesu. Ulisema watoto wasikataswe. Bwana, nakataa magonjwa na maradhi Ile ushambulia watoto wakiwa rika hii, hawatakosa lolote, na wapeana kwako, na watoa kwa madhabahu za watu wa kwao, kwa damu za watu wa kwao, kwa laana za watu wa kwao, na waunganisha na madhabahu ya Bwana. Pale Yesu alisema watoto wadogo wache waje kwako, na peana huyu mtoto kwako. Ninamwombea baraka, naombea Bwana kukua kwake. Bwana anasema hakuna bully behavior itakuwa ndani ya huyu mtoto, hata kosa lolote mzazi wake atapata, vile atamlea, vile atainuka katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana Yesu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.